Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitu na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine. Zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bwana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Wanazungumzia mabingwa wa nchi mara 4 mfululizo kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, huku akiweza kuwa wanalitafuta kombe lao la tano kwenye msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao umeweza kuanza siku sio nyingi. Hapo nazungumzia siku ya tarehe 27 ambapo dirisha nazungumzia pia nazungumzia swala la Ligi Kuu Tanzania Bara liliweza kuanza kwenye michezo ya kwanza ya awali kabisa. Sasa kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi wenyewe waliweza kuanza Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Biashara United wakiweza kutoa sare ya 0-0. Baadaye wakaenda kucheza na Dodoma Jiji katika mchezo wao wa pili, raundi ya pili, ambapo Simba waliweza kuongeza idadi ya majeruhi katika kikosi chao cha kwanza baada ya kuweza kuumia kwa Kennedy Juma. Hapa nazungumzia beki namba 4 kabisa muhimu katika kikosi cha klabu ya Young African. Unafahamu Kennedy Juma aliweza kupata majeraha wakati alipokuwa akiweza kukabana na mchezaji wa Dodoma Jiji baada ya kuweza kupigwa kiwiko sehemu ya uso wake, na unaambiwa kwamba Kennedy Juma ameweza kuumia vibaya na pale alipoweza kutolewa uwanjani aliweza kukimbizwa haraka hospitalini kutokana na majeraha yalivyokuwa ni makubwa katika sehemu ya uso wake, na kitendo hicho pia kiliweza kumfanya mwamuzi kuweza kutoa red card, yani kadi nyekundu katika timu ya Dodoma Jiji kwa mchezaji huyo na kuweza kuondolewa katika mchezo huo. Sasa Simba kupitia CEO Barbara Gonzalez ameweza kutangaza kuhusiana na hali ya Kennedy Juma na hipi hatima yake ndani ya kikosi hicho ambacho kinakuwa kinamhitaji chini ya kocha mkuu Didier Gomes da Rosa. Sasa CEO Barbara ameweza kutangaza Kennedy Juma baada ya kuweza kuumia na kudai kwamba Kennedy Juma ameumia sana, ni kitendo kiovu na TFF na bodi ya ligi inapaswa kuweza kuliangalia ili swala. Mchezaji wetu ameumia, hali ambayo inaweza kumsababishia akaweza kukosa msimu huu. Bado tunaendelea kuweza kuongea na madaktari tuweza kuona namna gani ya kuweza kumsaidia Kennedy Juma kama kutakuwa kuna uwezekano wa kuweza kutokea katika michezo mingine ya hapo mbele ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini kwa sasa hivi madokta wameshauri kuweza kumpatia mapumziko ya kuweza kuangalia namna kuweza kukituliza kidonda ambacho ameweza kukipata baada ya kuweza kupigwa kiwiko kwenye sehemu ya uso wake. Kwa hiyo Kennedy Juma huenda akakosa msimu huu wa 2021-22 kutokana na majeraha ambayo ameweza kuyapata, kwani majeraha hayo ni makubwa kuliko sehemu ambayo madaktari wanatoa kwamba asilimia za kuweza kupona haraka ni chache sana, kwa sababu majeraha hayo ni makubwa. Hii ndio kauli ya CEO Barbara Gonzalez nilipokuwa nikiweza kumnukuu kile ambacho alichokisema alipokuwa akiweza kuhojiwa na waandishi wa habari kuhusiana na hali ya Kennedy Juma baada ya kuweza kuumia kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo Kennedy Juma kuna asilimia za kuweza kukosa kukosa Michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa 2021-22. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye.